Nataka kuambia hivi Raila Amolo Odinga. Nasikia wewe unasema ati kama usapoti serikali ya Ruto watu wahame ODM. Viongozi wahame ODM, wale wenye wasupport Ruto. Bwana. Wale viongozi wenye wasupport Ruto wahame ODM. Huyo ndio kinara wa ODM anasema hivyo, Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kumwambia hivi. Nataka kuambia hivi watu wa hiyo chama ya ODM. Hiyo chama inakuanga ya matapeli. Na hiyo chama tapeli mkubwa anakuanga Raila mwenyewe. Sasa hii ukianza kusema ati wale watu wenye hawasupport serikali ya Ruto ati wahame chama ya ODM. Chama ya ODM tujakataa, au watu wanaweza hama. Si hapo ni Babu Owino ako hapo. Obvious ukilenga mtu kama huyo unalenga Babu Owino, mtu wa kwanza. Ukuje ule wa nini wa Narok anaitwa nani? Ule Ledama, huyo pia ayu anini asupport hiyo chama, asupport serikali. Ukuje wale viongozi wa Azimio wenye sahi wako kando na Azimio, wakina Martha Karua, wakina nani, wakina Kalonzo, hawasupport hiyo nini, hawasupport serikali. Juu wewe kila siku nasemanga kwa media, juu Raila Amolo Odinga ni mtu kazi yake ni kuingia kwa dirisha. Serikali kishamkubali, akiingia na dirisha anakuja kunyanyaza wale watu wenye ameweka kwa nini, wenye wako kwa chama yake ya ODM. Yeye mwenyewe akumbuke kitu moja, kutoka anza kusimama mpaka wa leo hii hakuna ile serikali yenye huyu mtu amesimama na akakuja akakuwa mtu fulani, kama si kusumbua serikali na kuingia na mkono wa nyuma. Alafu watu mtu asupport serikali ya Ruto ndiye akae kwa chama yako ya ODM. Chama yako ya ODM wewe mwenyewe ni mkora, wewe mwenyewe ni tapeli. Alafu nakuja kutuambia hapa ati wakina Babu Owino watoke kwa chama juu support serikali. My friend, serikali vile tutaka kusema maneno ya ODM, chama ya ODM, ati mtu kama support serikali atatoke kwa chama ya ODM. Si ati hiyo chama ndiyo inalisha watu. Hiyo chama imefanya wewe unasimamisha watu na hao watu wenye umesimamisha hawafanyii Wakenya kazi. Anzie kwa wabunge mpaka magavana, hakuna mtu anafanya kazi. Juu wamechukuliwa kwa chama ya ODM. Ati sasa hii chama ya ODM mtu akiwa against na serikali unakuja unaambia watu ati watoke kwa chama yako, lazima kuwe na support serikali. Last umekuwa kwa nini? Umefanya handshake na nani? Na Uhuru Kenyatta. Serikali bado ilikuwa tu na shida. Hakuna mahali ilikuja ikatengenezwa. Ndio huyo umekuja kwa hii serikali ya Ruto. Umekuja pale unasema ati wale watu wa support serikali watoke kwa chama ya ODM. Chama ya ODM iko na nini? Na hao watu wote wenye uliweka pale kama magavana wa bunge hakuna kitu yenye wanafanya. Watu wamekaa tu. Iko kama wewe mwenyewe umekuwa mbunge pale nini? Pale Kibera. Ndio ukuje uanze kusumbua sumbuana hapa. Ulikuwa mbunge, ulifanya nini pale Kibera? Silamu zilibaki pale, zilibaki hivyo. Mpaka kuna wengine walikuja wakatengeneza huko. Wewe mwenyewe hakuna kitu yenye unaweza sema umeshaifanya. Sasa uko na kampuni molasses, uko na kampuni ya gas East Africa mzima, umeandika wakina nani? Lakini wewe ukishaingia kwa serikali, kila serikali yenye unaingia unataka kulazimisha watu wengine wakuwe kwa hiyo serikali. Sasa hivi vitu zinapanda, vitu zikishuka, zinapandishwa zikishuka. Ati tuseme ati serikali ya Ruto inafanya kazi. Inafanya kazi gani? Alafu wakina Babu Owino wakiongea, watu wengine wakiongea, unasema watoke kwa chama. Na wewe mwenyewe chama yako, wewe mwenyewe ndio mkora wa kwanza kwa hiyo chama. Hutaki kutoka kwa hiyo chama wewe mwenyewe, bado wewe ni chairman wa hiyo ODM. Unapatia watu wengine, unapatia watu wengine na wewe umekaa pale. Wewe bado wewe ndio umekatalia hiyo chama. Hautaki kutoka, unataka kusimama kule nje, lakini umekatalia hii chama. Juu unajua hii chama inakuingizianga pesa kila siku. Umekuja ukachukua manini? Ma CS. Ukachukua wakina Mbadi, ukachukua nani? Wanaitwa wakina nani? Opiyo Wandayi. Ukakuja ukachukua Oparanya, ukakuja ukachukua Hassan Joho. Ukaweka pale. Mbona hukuangalia watu wale watu wenye ulikuwa unasema ukisimama kama president utapatia 6,000? Mbona hukuangalia boda boda, hukuangalia mama mboga, hukuangalia watu wote? Lakini ukaangalia wakina Joho ndio uliweka pale. Haya, ukikuja wakina Babu Owino wenye wamefight, wakina Ledama wenye wamefight, hakuna kitu yamepata kwa serikali ya hii Ruto. Lakini ati mtu akiongea, wewe chama yako hutaki mtu aongelee chama yako. Na hiyo chama yako wewe mwenyewe ndio unajua vile unakulianga pale pesa. Halafu mnakuja kusema ati sisi tulikuwa tu tuna support serikali, tulikuwa tuna support serikali, tulikuwa tuna support Raila mwenyewe.
Kitu ya kwanza, Raila si mtu tunaweza sema tunaweza kuwa tunamsupport. Raila tukianza hapa maandamano ikianza hapa, Raila ndiye amepeleka maandamano kwa nini kwa street? Vijana wamekufa wakiwa kwa street. Lakini kwenda kufanya makumbusho alienda kufanyia Karen. Kana kwamba wale mama nini, wale wa nini wadosi walikuwa wanaenda maandamano. Halafu unakuja kwa chama tena ndio hiyo unataka ati vile uko kwa serikali tena hiyo chama the same same hiyo chama kila mtu akuwa na support. Na wewe mwenyewe ni mkora. Ndio kwa sababu mimi naambianga Raila nikirudia hivi, hiyo kitu yenye uko nayo, uko na spirit mbaya na uko na laana mbaya. Ndio kwa sababu hata huko kule AU uende kusimama na upiti. Si hata tunakuombea hivyo upiti. Sababu gani? Watu wengi wamekufa, vijana wamekufa kwa ma street. Watu wamekufa, lakini wewe sasa hivi umeingia kwa serikali tena ndio unalazimisha watu wengine waingie kwa serikali. Kama unataka kuunga Ruto mkono 2027 hatuna shida. Muunge mkono. Muunge juu umezoea kuunga watu mkono na wewe mwenyewe uweze ukasimama ukakuwa president. Hapo ulisema Kibaki tosha akiwa kwa wheelchair. Baada ya kutosha 2007 walikufanyia aje? Walikunyang'anya kilazima. Wewe umependa nusu mkate kila mara. Kila mara wewe unataka nusu mkate. Alafu unataka kusumbua watu kila saa. Na ukitoa machozi unalialia kama mtoto. Na vitu zenye unafanya wewe mwenyewe unajua vitu zenye wewe unafanya wewe mwenyewe. Alafu sasa ndio unaanza kutishia wakina Babu Owino. Ati watoke kwa chama, ati jua support serikali. Serikali inafanya kazi gani? Kazi yenye serikali inafanya sasa ni kwa abduct watoto wa watu. Alafu pia wewe unafurahia sana sasa huko huko, unafurahia sana. Chairman wa ODM ni wewe. Ukikuja sijui nani huyo nani, anaitwa brother yako Oburu. Sijui yeye ndiye youth leader. Hakuna vijana wengine wenye wangekuwa nini youth leader wa nini wa ODM. Alafu umekatalia chama kabisa, hutaki kuiachilia. Si hiyo chama achilia watu wengine warani hiyo chama. Jua unaenda AU. Yaani kumaanisha hutakuwa unakula pesa za huko, bado unakula pesa ya chama yako. Hutaki kuiachilia. Wakina George hawa, wakina Oparanya wenye walikuwa wanataka hiyo nini, ulikataa kuwapatia. Ukakuja ukatuchukulia nani, Anyang' Nyong'o ashikilie chama kwanza. Halafu natutisha hapa kila siku, ukitutisha hapa ati kama wewe ati kama usupport serikali ati uhame chama ya ODM. Chama ya ODM si mahali pa kusema unaweza kaa pale, ukikaa pale wewe ni maskini. Kitu ya kwanza Raila mwenyewe ndiye amefanya umaskini imejaa kwa hii Kenya. Anaingia kwa serikali na mkono ya nyuma, anakuja anaanza kuchokora chokora serikali. Akishachokora hivyo the same same, analazimisha watu wengine waingie, wale wenye wana nini wanamuomba kila mara. Bwana, itabidi tuongee ukweli. Sisi nataka kuambia tu wabunge tu wenye wako. Saa hii kitu yenye iko, kama unaona wewe support serikali na uko kwa chama ya ODM, toka kwa chama ya ODM, tafuta chama ingine ingia. Juu kinara wa ODM hataki kuachilia hiyo chama. Yeye anataka kusimama chairman wa hiyo, lakini amekataa kuachilia hiyo chama. Hakuwa anakulia pale. Tena kitu kingine ya pili ni ile amesimamisha watu. Watu wenye amesimamisha wote kusimama kama nini wabunge. Hakuna kitu yenye wamefanya. Sasa mimi nauliza hivi, nataka kuuliza hivi Raila Amolo Odinga. Kama sasa unasema wabunge wale watu wa support serikali watoke kwa hiyo chama ya ODM. Hiyo chama ya ODM unataka nani sasa aingie pale? Na wewe mwenyewe uko unaenda AU. Bado uko AU na utaki kuachilia hiyo chama. Umepatia tu mtu ashikilie. Which means unajua uko AU, either ukose kupita utakuja kwa hii chama, urudi naye. Na wewe mwenyewe tena wewe ndio huyu unasema unataka tu support Ruto asimame pale na kuna watu wanaumia bado. Ni kazi gani yenye Ruto amefanya? Yenye unaweza tuambia tumsupport? Kazi gani amefanya? Bwana, ukweli ambiwe Raila akae akijua ukweli, kila mtu ako na ukweli wake kusema. Si ati ile kila kitu tutakuwa tunaomba mtu kila siku tunasema huyu mtu ni mzuri. Tumepambana naye kutoka akianza kusimama mpaka saa hii. Angekuwa mtu mwenye ako na akili, angaangalia wale youths wote, wale watu wote wenye wako nyuma yake, aseme kwa hii serikali yangu baadaye hao ma CS wapatie, waweke nini, waweke pale wafanye kazi. Lakini si ati kuchukua tena mtu kama Hassan Joho. Mtu alikuwa amesimama Indian Ocean. Ngoja kwanza bro. Alikuwa amepotelea Indian Ocean. Wakati wa maandamano alikuwa Indian Ocean. Vijana wenye walikuwa nauliwa, kuna wengine wako lakini hakuna mmoja mwenye aliingia kwa serikali. Ukakuja kina Oparanya ndio mmewapatia vitu ya kudai Hustler Fund. Hiyo ndio kazi ya Oparanya, anaweza kudai Hustler Fund. Hassan Joho ni mtu ana deal na mining but hajui mining, yeye anakuja kuanza kudeal na nini? Social media.
Is it a self-sponsored? Is it self-sponsored?
Mimi naendelea nikisema hivi. Hakuna haja wale wabunge wenye waka against na hii serikali na mko ODM na mnaambiwa msipo support hiyo ODM mtoke muhame. Hameni, chama ni mingi. Tuko na DAP, Tuko nayo pale. Tuko bado na vyama ni mingi. Mnaweza simama, mnaweza ingia huko. Si lazima ati lazima ikuwe ni ODM ndio mtu aseme ati sasa uko kwa chama ya ODM.
Are you a sponsored or you are a realistic campaigner of human rights? Are you sponsored or you are